Tutaomba Bwana akapate kuwa pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Twende tukaombe Bwana awe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Twende tukaombe Bwana akapate kuwa pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Ngoja nikusomee kabla tujaingia kwenye prayer point yetu hii. Tazama katika kitabu cha Mwanzo 39, kitabu cha Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2 ndio tutakaosimamia katika prayer point hii. Tutachukua muda kidogo katika prayer point hii kwa sababu ina vipengele kadhaa wa kadhaa, lakini tutaangalia kwa undani kidogo. Hii prayer point ni pana kidogo, lakini tazama hiki kitu ambacho Bwana alifanya katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Tazama hicho kitu. Bwana akawa pamoja na Yusufu. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Tazama katika mstari wa 2, Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Maanake tunagundua Bwana akiwa pamoja na wewe, nini kinatokea? Utastawi, utastawi. Na sehemu yoyote utakapokuwapo, Bwana atakufanikisha. Ndio maana unaweza kuona katika mstari wa 3, Bwana wake ni nani? Potifa. Akaona ya kwamba Bwana yu pamoja na Yusufu, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Oh, haleluya, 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 haleluya. Kwa huyu mtumishi wa Mungu aligundua, huyu Potifa aligundua kwamba hayo yote ambayo yanatokea katika maisha ya Yusufu mtumishi wa Mungu, ni Mungu ndio anayefanikisha mambo hayo yote. Ni Mungu ndio anayefanikisha mambo hayo yote. Ni Mungu ndio anayefanikisha mambo hayo yote. Haikuwa kwa nguvu zake au kwa ujanja na kadhalika, bali ni Mungu alikuwa anafanikisha. Kwa Mungu akiwa pamoja na sisi, Mungu atatustawisha. Mungu akiwa pamoja na sisi atatufanikisha. Mungu akiwa pamoja na sisi. Kwa tutaenda kuomba Bwana akapate kuwa pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Tusiende peke yetu, tunahitaji Bwana akapate kuwa pamoja na sisi katika kila eneo tutakalolifanya. Wakati vitani, unaweza kuona katika kitabu cha Agano la Kale, walikuwa wakienda vitani wao wenyewe pasipo Bwana kuwapo wanapigwa, lakini wakienda na Bwana, Bwana akiwa pamoja nao, walikuwa wanaibuka na ushindi. Kwa na sisi twende mbele za Bwana, tuombe, tumwambie Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Tuombe sasa. Bwana Yesu, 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 uwe pamoja na sisi watoto wako. Uwe pamoja na sisi Bwana watoto wako katika kila eneo la maisha yetu. Uwe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Uwe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Uwe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu. Uwe pamoja na sisi katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwe pamoja na sisi e Bwana. Uwe pamoja na sisi e Bwana. Uwe pamoja na sisi e Bwana katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwe pamoja na sisi e Bwana. Uwe pamoja na sisi e Bwana. Uwe pamoja na sisi e Bwana katika kila eneo la maisha yetu, katika kila eneo la maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Uwe pamoja na sisi e Bwana. Uwe pamoja na sisi e Bwana. Bwana Yesu uwe pamoja nami. Bwana Yesu uwe pamoja nami. Mwambie namna hiyo. Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako. Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na wewe mama yangu katika kila eneo la maisha yako. Mwambie namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu uwe pamoja na mimi katika kila eneo la maisha yangu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu uwe pamoja na mimi katika kila eneo la maisha yangu, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu e Bwana Yesu, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu katika Mwanzo wa 39 mstari wa 2. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana ukawe pamoja na mimi. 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 Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2. Mwambie Bwana ukawe pamoja na mimi kama ulivyokuwa na Yusufu e Bwana, kama ulivyokuwa na Yusufu e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana Yesu katika kila eneo la maisha yangu. Kwenye ndoa yangu ukawe pamoja na mimi, kwenye Biashara yangu, ukawe pamoja na mimi katika kila eneo la maisha yangu. E Bwana, ukawe pamoja na mimi Mungu wangu, ukawe pamoja na mimi Mungu wangu. Endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, wala usinyamaze kimya baba yangu, wala usinyamaze kimya mama yangu. Amka omba, amka, amka, amka omba, amka, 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 mama usinziaye, amka omba, amka, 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 amka omba. Baba usinziaye, amka, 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 amka omba. Binti unayelala, amka, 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 amka omba. Kijana unayelala, amka, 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 amka omba. Omba, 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 omba. Amka omba, amka omba, amka omba. Omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba, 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 omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, katika jina lipitalo majina yote. Uendelea kuomba, uendelea kuomba, uendelea kuomba. Bwana Yesu yupo kazini, Bwana Yesu yupo kazini. Uendelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana yupo kazini, anafanya kazi sasa. Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini, Roho Mtakatifu yuko kazini. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na mimi kama ulivyokuwa pamoja na Yusufu, ukawe pamoja na mimi e Bwana, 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 kama shujaa mwenye kutisha, ukawe pamoja na mimi e Bwana, kama shujaa mwenye kutisha, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi e Bwana, e Bwana, e Bwana, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo. Bwana akae pamoja na wewe, Bwana akae pamoja na wewe, Bwana akae pamoja na wewe. Bwana akae pamoja na wewe, Bwana akae pamoja na wewe, Bwana akae pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako. Bwana, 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 Bwana akae pamoja na wewe, akae pamoja na wewe, akae pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akae pamoja na wewe, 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 Bwana akae pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. E Bwana Yesu, Mungu wangu, Mungu wangu, ukae pamoja na mimi katika kila eneo la maisha yangu kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2. E Bwana ukawe pamoja na mimi, e Bwana ukawe pamoja na mimi, e Bwana ukawe pamoja na mimi. Tumeona katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2, neno la Bwana linasema Bwana akawe pamoja na Yusufu, Bwana akawe pamoja na Yusufu, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye akastawi, naye akastawi, naye akastawi. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi. Mpendwa, Bwana akiwa pamoja na wewe utastawi, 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 utastawi kama jinsi Bwana alivyokuwa pamoja na Yusufu. Neno la Bwana linasema naye akastawi, naye akastawi. Nani? Yusufu akastawi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amekuwa pamoja na yeye. Neno la Bwana linasema Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye akastawi, naye akastawi. Nani? Yusufu. Na sisi tunasimamia hiyo hiyo kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akapate kuwa pamoja na sisi. Mwambie Bwana akapate kuwa pamoja na wewe, Bwana akapate kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo Bwana Mungu aliye hai. Bwana akapate kuwa pamoja na wewe, Bwana akapate kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mento jakakarado mene jekekekata menoko jakakatabasaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, omba, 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 omba mama yangu, baba yangu, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akapate kuwa pamoja na wewe, Bwana akapate kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba Bwana akapate kuwa pamoja na wewe, omba Bwana akapate kuwa pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako. Bwana akawe pamoja na wewe. Mwambie Mungu wangu, baba yangu, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi katika dunia hii iliyoharibika sana, ukawe pamoja na mimi, usiniache Mungu wangu, usiniache baba yangu, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi.
Katika dunia hii ya uharibifu, katika dunia hii ya uharibifu, ukawe pamoja na mimi Mungu wangu, ukawe pamoja na mimi Baba yangu, katika dunia iliyoharibika, katika hii dunia iliyoharibika inayonuka dhambi za kila aina. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ukawe pamoja na mimi, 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 ukawe pamoja na mimi. E Bwana, katika dunia hii iliyoharibika, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi, pamoja na mimi, pamoja na mimi, pamoja na mimi. E Bwana, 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 ukawe pamoja na mimi, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, ukawe pamoja na mimi katika hii dunia iliyoharibika, inayonuka dhambi, iliyochafuka, iliyojaa uovu. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia iliyojaa uovu. Bwana akawe pamoja na wewe. Bwana akawe pamoja na wewe. Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika dunia iliyoharibika, katika dunia iliyoharibika ambayo haina urafiki, ambayo haina undugu. Mwambie tu Bwana Yesu akawe pamoja na wewe. Mwambie Bwana Yesu akawe pamoja na mimi. Bwana Yesu kawe pamoja na mimi. Bwana Yesu kawe pamoja na mimi. Bwana Yesu ukawe pamoja na mimi katika dunia hii iliyoharibika, dunia isiyokuwa na huruma, dunia isiyokuwa na huruma, dunia isiyokuwa na rehema, dunia isiyokuwa na upendo. Mwambie tu Bwana ukawe pamoja na mimi. Bwana ukawe pamoja na mimi katika dunia iliyoharibika, katika dunia isiyokuwa na huruma, katika dunia isiyokuwa na upendo, katika dunia isiyokuwa na rehema, katika dunia isiyokuwa na haki, katika dunia isiyokuwa na amani. Yesu, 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 ukawe pamoja na mimi mtoto wako, ukawe pamoja na mimi mtoto wako mpaka mwisho wa dahari kama ulivyoahidi. Ukawe pamoja na mimi Baba yangu. Omba tu namna hiyo, omba tu namna hiyo. Bwana akawe pamoja na wewe katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika yenye watu wenye kupenda fedha, yenye watu wenye kupenda fedha na kadhalika. Mwambie Bwana akawe pamoja na wewe, mwambie Bwana akawe pamoja na wewe, asikuache. Mwambie Bwana wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, uwe pamoja na mimi katika dunia hii, uwe pamoja na mimi e Bwana, uwe pamoja na mimi e Bwana, uwe pamoja na mimi e Bwana. Omba namna hiyo, Bwana akawe pamoja na wewe kama jinsi alivyokuwa pamoja na Yusufu, kama jinsi alivyokuwa pamoja na Yusufu na akamfanikisha katika kila alitendalo. Tumeona mstari wa 3 katika kitabu hicho cha Mwanzo, mstari wa 3. Tumeona katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 3, neno la Bwana linasema Bwana wake akaona ya kwamba Bwana yu pamoja naye, ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mikononi mwake. Bwana alimfanikisha Yusufu pamoja na Potifa kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mimi. Bwana akiwa pamoja nawe utastawi. Bwana akiwa pamoja na wewe utastawi, utastawi, utastawi. Utastawi, utastawi, na atakufanikisha katika mambo yote, na atakufanikisha katika mambo hayo yote, na atakufanikisha katika mambo yote kama alivyofanya kwa Yusufu. Mwambie Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na mimi. Haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya kilimo, haijalishi unafanya biashara, haijalishi unafanya jambo gani, haijalishi, haijalishi, haijalishi. Wewe mwambie tu Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni wewe, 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 ni wewe. Yesu, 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 Yesu. Bwana Yesu ni wewe, Bwana Yesu ni wewe, Bwana Yesu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ni wewe tu Jehova, ni wewe tu Jehova. Ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana. Bwana Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukawe pamoja na mimi e Jehova, ukawe pamoja na mimi e Jehova, ukawe pamoja na mimi e Jehova, ukawe pamoja na mimi e Jehova. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukawe pamoja na mimi e Jehova, ukawe pamoja na mimi e Jehova. Bwana Yesu ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Reko jekete kabara jeke jeketea reka kojaka katatatata. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe, Bwana Yesu akawe pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Yusufu na akamfanikisha katika mambo yote, akawe pamoja na wewe. Mwambie tu akawe pamoja na wewe katika kila eneo katika maisha yako. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, ukawe pamoja na sisi watoto wako, ukawe pamoja na sisi watoto wako. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo. Mwambie tu namna hiyo. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe kama alivyokuwa pamoja na Yusufu, akawe pamoja na sisi pia. Kama jinsi alivyokuwa pamoja na Yusufu, akapate kuwa pamoja na sisi pia, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana, ukawe pamoja na sisi watoto wako. E Bwana, ukawe pamoja na sisi watoto wako kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana, ukawe pamoja na sisi watoto wako, ukawe pamoja na sisi na watoto wako, ukawe pamoja na sisi watoto wako, ukawe pamoja na sisi watoto wako, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana, ukawe pamoja na sisi watoto wako, ukawe pamoja na sisi watoto wako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawe pamoja na sisi e Bwana, ukawe pamoja na sisi e Bwana, ukawe pamoja na sisi e Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu akawe pamoja na wewe, Bwana Yesu akawe pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako, katika kila eneo la maisha yako, katika kila eneo la maisha yako, kwa maana Bwana akiwa pamoja na wewe atakufanikisha. Bwana akiwa pamoja na wewe atakufanikisha. Bwana akiwa pamoja na wewe atakufanikisha, kama jinsi alivyomfanikisha Yusufu pamoja na bosi wake Potifa. Bwana akiwa pamoja na wewe atakustawisha, kama jinsi alivyofanya kwa Yusufu katika kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 2. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Bwana akawa pamoja na Yusufu naye akastawi. Na wewe jiambie namna hiyo, Bwana ukawe pamoja na mimi nami nikastawi. Bwana ukawe pamoja na mimi nami nikastawi. Bwana ukawe pamoja na mimi nami nikastawi, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi nami nikastawi, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana ukawe pamoja na mimi. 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 E Bwana ukawe pamoja na mimi, kama jinsi ulivyokuwa na Yusufu. E Bwana ukawe pamoja na mimi. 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 E Bwana ukawe pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi. E Bwana ukawe pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawe pamoja na mimi Jehova, ukawe pamoja na mimi Jehova, ukawe pamoja na mimi Jehova.
Bwana ukawe pamoja na mimi, Bwana ukawe pamoja na mimi kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu, na ukamstawisha e Bwana, na ukamstawisha e Bwana, na ukamfanikisha katika mambo yote, na ukamfanikisha katika mambo yote, pamoja na bosi wake ukamfanikisha e Bwana. Ukawe pamoja na mimi Bwana Yesu, ukanifanikisha katika mambo yangu yote, ukanifanikisha katika mambo yangu yote, ukanifanikisha katika mambo yangu yote. Mwambie namna hiyo, Bwana ukawe pamoja na mimi kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu, naye akastawi na ukamfanikisha, ukamfanikisha e Bwana Yesu katika mambo yote, ukamfanikisha e Bwana, ukamfanikisha e Bwana, pamoja na wale waliomzunguka, pamoja na yule bosi ambapo Yusufu alipokuwa anafanya kazi, bosi alifanikiwa kwa sababu ya Bwana alikuwa pamoja na Yusufu. Hata hapo unapofanya kazi, bosi wako atafanikiwa kwa sababu yako, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe, kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe. Endelea kuomba namna hiyo, mwambie Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi, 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 Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kazini kwangu ukawe pamoja na mimi. Mwambie Bwana akawe pamoja na wewe kwenye kazi yako, Bwana akawe pamoja na wewe kwenye kazi yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe kwenye kazi zako, Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kwa maana Bwana akiwa pamoja na wewe atakustawisha na kukufanikisha katika jina la Yesu Kristo. Tatizo biashara zetu tumefanya wenyewe, kazini tunaenda wenyewe pasipo hata kuwa Bwana kuwa pamoja na sisi. No, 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 haitakiwi hiyo. Mwambie Bwana awe pamoja na wewe, Bwana awe pamoja na wewe. Ndio maana tunaferi kwenye biashara zetu, tunaferi kwenye mambo yetu mengi. Kwa nini? Kwa sababu tunafanya wenyewe pasipo Bwana kuwa pamoja na sisi. Tunaferi kwa sababu Bwana kutokuwa pamoja na sisi. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana awe pamoja na wewe, mwambie Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako. Mwambie Bwana Yesu ukapate kuwa pamoja na mimi kazini kwangu, ukawe pamoja na mimi kazini kwangu, ukawe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana ukawe pamoja na mimi, e Bwana ukawe pamoja na mimi kazini kwangu, ukawe pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana ukawe pamoja na mimi, e Bwana ukawe pamoja na mimi, e Bwana ukawe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana ukawe pamoja na mimi, e Bwana ukawe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo. Menteneko zakeke katado yeda zakadoro zeketedoro zekeke katadara. Mwambie tu Bwana awe pamoja na wewe, Bwana awe pamoja na wewe, Bwana awe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Yesu kawe pamoja na mimi, Yesu kawe pamoja na mimi katika kila nikifanyacho. E Bwana, katika kazi zangu ukawe pamoja na mimi katika kazi yangu. E Bwana, kazini kwako, kazini kuna mambo mengi mno, kazini kuna mambo mengi, wivu, fitina, faraka na kadhalika. Kazini kuna vitu vingi sana, uchawi, ushirikina, vitu vingi vya kila aina. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako, Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Makazini kuna mambo mengi yanatokea, makazini kuna mambo mengi yanatokea, kusingiziwa, kuonewa, kuchukiwa, kudharauliwa, kusemewa uongo na kadhalika na kadhalika, wivu na kadhalika, vitu vingi vinaendelea makazini. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako, Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako, Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akawe pamoja na wewe kazini kwako, Bwana akawe pamoja na wewe kazini kwako katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana akawe pamoja na wewe kazini kwako katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie tu Bwana Yesu ukawe pamoja na mimi kazini kwangu. Tazama vita zinazopitia kazini kwangu, e Bwana, ukawe pamoja na mimi. Mwambie tu namna hiyo, vita unazopitia kazini kwako, changamoto ambazo unapitia kazini kwako, mwambie, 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 mwambie. Chochote unachopitia kazini kwako, ni vita, iwe ni chuki, iwe ni uchawi na kadhalika, unapitia kazini kwako na kadhalika, vyovyote vile ambavyo unapitia kazini kwako, kusingiziwa na kadhalika, maneno mabaya ya kila aina na kuchafua na kadhalika, wewe nenda tu mbele za Bwana, wewe nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi, Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi, Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi, Bwana ukawe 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 pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana ukawe pamoja na mimi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana uwe pamoja na mimi, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana uwe pamoja na mimi, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu ukawe pamoja na mimi, Bwana Yesu ukawe pamoja na mimi, Bwana Yesu ukawe pamoja na mimi. Bwana Yesu ukawe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu uwe pamoja na mimi, Yesu uwe pamoja na mimi, Yesu uwe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Yesu uwe pamoja na mimi, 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 Yesu uwe pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mimi kwenye kazi zangu, e Bwana, kazini kwangu uwe pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Ombea kazi yako, wewe unayefanya kazi mahali fulani, omba, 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 ombea kazi yako. Wewe unayefanya biashara, ombea biashara yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea biashara yako, ombea kazi yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ombea kazi yako, ombea biashara yako katika jina la Yesu Kristo. Omba kama hautaomba tena, omba katika kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, omba, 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 omba. Ombea kazi yako, ombea biashara yako, ombea kazi yako, ombea biashara yako, omba, omba, omba. Ombea ofisini kwako, we omba, omba, omba. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe. Omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, kwa maana hatuna msaada mwingine, hatuna daktari mwingine, hatuna kimbilio jingine, hatutegemei hirizi, hatutegemei waganga wa kienyeji, hatutegemei wachawi, bali sisi tegemeo letu ni damu ya Yesu na Yesu Kristo peke yake. Tegemeo letu ni Yesu Kristo peke yake. Nenda mbele za Bwana omba, nenda mbele za Bwana omba, nenda mbele za Bwana omba, nenda mbele za Bwana omba. Wengine wanategemea kuchanja chale, wengine wana waganga wao wa kienyeji, wengine wana wachawi wao, wengine wana babu zao na kadhalika. Wengine wamechinja mbuzi, wengine wamechinja ng'ombe, lakini sisi hatuna cha kutegemea, lakini sisi hatuna cha kutegemea, lakini sisi hatuna cha kutegemea, lakini sisi hatuna cha kutegemea. Ni Yesu Kristo peke yake. Bwana asipokuwa pamoja na sisi, ni nani akawe pamoja na sisi? Bwana asipokuwa pamoja na sisi, ni nani akawe pamoja na sisi? Mwambie Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na mimi, kwa maana usipokuwa pamoja na mimi nimeisha Jehova, nimeisha, nimeisha, nimeisha. Usipokuwa pamoja na mimi kazi yangu imeisha. Usipokuwa pamoja na mimi biashara yangu imeisha. Usipokuwa pamoja na mimi ndoa yangu imeisha. Bwana, usipokuwa pamoja na watoto wangu, watoto wangu wameisha. Usipokuwa pamoja na mme wangu, mme wangu ameisha. Usipokuwa pamoja na mke wangu, mke wangu ameisha. Usipokuwa pamoja na kazi yangu, kazi yangu imeisha. Bwana ukawe pamoja na mimi. Bwana ukawe pamoja na mimi. Endelea kuomba kama hautaomba tena. Mama yangu, funga kanga yako vizuri, omba. Baba yangu, weka suruali yako vizuri, omba. Tembea nyumbani kwako, omba. Tembea nyumbani kwako, omba. Omba kama hautaomba tena. Omba kama hautaomba tena. Simama, omba kama hautaomba tena. Ombea kazi yako, ombea familia yako, ombea biashara yako. Huu ni Wakati wetu wa kuomba, na tuna muda mzuri wa kuomba. Ng'ang'ana na Bwana juu ya familia yako, ng'ang'ana na Bwana juu ya kazi yako. Wengine wanalala makaburini kwa ajili ya kazi zao, wengine wanalala makaburini kwa ajili ya kuongezwa vyeo, wengine wanalala makaburini ili kutoka nafasi iliyopo, wengine wanalala makaburini usiku kucha ili waifilisi biashara yako, wengine wanalala makaburini ili wamchukue mume wako, wengine wanalala makaburini ili wamchukue mke wako, wengine wanalala makaburini ili wamalize maisha yako. Nenda mbele za Bwana, omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena. Wengine wanalala makaburini ili usiolewe, wengine wanalala makaburini ili watoto wako wasifanye vizuri darasani. Nenda mbele za Bwana, omba. Bwana, usipokuwa pamoja na mimi, mimi si kitu. Bwana, usipokuwa pamoja na mimi, familia yangu imeisha, he Bwana. Ndoa yangu imeisha, he Bwana. Ndoa yangu imeisha, he Bwana. Usipokuwa pamoja na mimi, usipokuwa pamoja na mimi, e Bwana, uwe pamoja na mimi. E Bwana, uwe pamoja na biashara yangu. E Bwana, uwe pamoja na biashara yangu, kama jinsi ulivyokuwa pamoja na Yusufu. Hata ndugu zake walipojipanga kumaliza, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na Yusufu, hawakuweza tena, hawakuweza tena. Hata Potifa alipomweka gerezani, kwa sababu Bwana alikuwa pamoja na wewe, hakuweza kummaliza. Jehova, wewe Mungu kamuinua. E Bwana, ukawe pamoja na mimi mtoto wako. E Bwana, ukawe pamoja na mimi mtoto wako. E Bwana, ukawe pamoja na mimi mtoto wako. Endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akae pamoja na wewe, Bwana akae pamoja na wewe, Bwana akae pamoja na wewe katika jina lipitalo majina yote. Bwana Yesu akae pamoja na wewe, Bwana Yesu akae pamoja na wewe. Omba kama hautaomba tena. Moto umewaka mahali hapa, uendelea tu kuomba, uendelea tu kuomba. Moto umewaka mahali hapa, na hapo nyumbani kwako moto umewaka, kwenye gari lako moto umewaka, kila mahali, kila mahali, kila mahali hapo ofisini kwako moto, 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 moto. Uendelea tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu yuko kazini sasa. Tunapokuwa tunaomba mahali hapa, na omba nyumbani kwako, omba kwenye gari lako, omba ofisini kwako, uendelee tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Moto wa Bwana, moto wa Bwana umewaka, moto wa Bwana umewaka, moto wa Bwana umewaka, moto wa Bwana umewaka, na Roho Mtakatifu yuko kazini. Uendelee tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, uwe pamoja na kazi yangu, uwe pamoja na biashara yangu. E Bwana Yesu, uwe pamoja na kazi yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Usipokuwa pamoja nami Yesu, nimeisha, nimeisha, nimeisha. E Bwana, ukawe pamoja na mimi, kwa maana sina mwingine wa kutegemea, kwa maana sina mwingine wa kutegemea. Kazini kwangu, e Bwana, uwe pamoja na mimi. Tazama vita nazopitia kwenye kazi yangu, tazama vita nazopitia ofisini kwangu, tazama vita nazopitia kwenye biashara yangu. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. E Bwana, ukawe pamoja na mimi. E Bwana, ukawe pamoja na mimi, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Ukawe pamoja na mimi Jehova, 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 ukawe pamoja na mimi Jehova. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja na mimi Jehova, ukawe pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ukawe pamoja na mimi, ukawe pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja na mimi Jehova, ukawe pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mene koradikanano yene kajeke kakaradodo yena zakanoro jekeke katada deda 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 mene jekede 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 radodo jakakarado yeda dodo jekeke kakarada jekededa rida da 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 jekede da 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 jede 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 rado kojaka kakatata. Ende kuomba, ende kuomba, ende kuomba, ende kuomba. Huu ni wakati wetu wa kuomba, huu ni wakati wetu wa kuomba, huu ni wakati wetu wa kuomba. Bwana akapate kuwa pamoja na sisi, Bwana akapate kuwa pamoja na sisi, Bwana akapate kuwa pamoja na sisi katika biashara yoyote unaofanya au ni kazi yako unayofanya, kama Bwana hayuko pamoja nawe, kama Bwana hayuko pamoja nawe, wajisumbua bure. Ndio maana neno la Bwana linasema, Bwana asipolinda mji, walindao wakesha bure. Bwana asipoulinda mji, walindao wakesha bure. Bwana asipoijenga ndoa yako, waijengao wajenga bure. Bwana asipojenga ndoa za watu, wajengao wajenga bure. Bwana asipojenga mahusiano yako, wanaojenga wanajenga bure, na kadhalika na kadhalika na kadhalika.
Kadhalika. Mwambie Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi, Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na wewe, Bwana Yesu akapate kuwa pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Meneko jekekekakakakaka rakakakakakatata reka jekekekakatatata rakako jekekekakakatata jekekekatado yede jekekekakakatado yekatado jakakakatado. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wala usinyamaze kimya. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Rabo Santa Dado, Rakakakatatatatatatata, Rekajekekakakatado, Yekakakatatatatoshakatatata, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana yuko kazini sasa, Bwana yuko kazini sasa. Uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini. Anafanya vitu, anafanya vitu, anafanya, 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 anafanya. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena, omba kama hautaomba tena. Mwambie Bwana akapate kuwa pamoja na wewe kazini kwako, kwenye biashara yako. Wengi wanapanga kuharibu biashara yako. Wewe mwambie tu Bwana Yesu uwe pamoja na mimi, uwe pamoja na mimi. Wanakutisha, tutaona kama biashara yako itafanikiwa, tutaona kama utapata wateja. Umeenda kuanzisha kufungua duka hapo, tutaona kama utapata wateja na kadhalika. Lakini Bwana akawe pamoja na wewe, Bwana ataleta wateja. Wewe mwambie tu Bwana uwe pamoja na mimi kwenye biashara hii, Bwana uwe pamoja na mimi kwenye biashara hii. Yaweza kuwa unalima, unafanya kilimo na umekwambia tutaona. Fulani alilima hapo hajavuna, fulani alilima hapo akapata gunia moja, fulani alilima hapo akapata debe moja. Tutaona na wewe, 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 tutaona na wewe. Mwambie Bwana Yesu uwe pamoja na mimi. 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 Wewe mwambie tu Bwana Yesu awe pamoja na wewe. Bwana Yesu awe pamoja na wewe. Bwana Yesu awe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kama jinsi alivyokuwa pamoja na Yusufu akamstawisha na kumfanikisha, na wewe Bwana akawe pamoja na wewe. Bwana akawe pamoja na wewe. Bwana akawe pamoja na wewe kama jinsi alivyokuwa na kina Yusufu, kama jinsi alivyokuwa na kina Yusufu. Bwana akawe pamoja na wewe. Bwana akawe pamoja na wewe. Bwana akawe pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe pamoja na wewe. Uendelea kuomba, endelea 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 kuomba katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe pamoja na wewe kama shujaa mwenye kutisha. Bwana akawe pamoja na wewe kama shujaa mwenye kutisha katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawe pamoja na wewe katika kila eneo la maisha yako, katika kila eneo la maisha yako. Unaweza ukataja kwenye familia yangu, Bwana ukawe pamoja na mimi kwenye familia yangu, Bwana ukawe pamoja na mimi Jehova, katika familia yangu, Bwana ukapate kuwa pamoja na mimi katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawe pamoja na mimi Jehova, ukawe pamoja na mimi Jehova, katika familia yangu Jehova, ukawe pamoja na mimi kwa familia yangu Bwana, ukawe pamoja na mimi Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika familia yangu ukawe pamoja na mimi e Bwana, ukawe pamoja na mimi e Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja na mimi e Jehova, ukawe pamoja na mimi e Bwana Yesu. Katika familia yangu ukawe pamoja na mimi Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Uendelee tu kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akawe pamoja na wewe katika familia yako. Unaweza ukataja, ukawe pamoja na wazazi wangu, ukawe pamoja na wazazi wangu Jehova, ukawe pamoja na baba yangu, ukawe pamoja na mama yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawe pamoja na wazazi wangu e Bwana Yesu, ukawe pamoja na wazazi wangu e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawe pamoja na afya zao. Omba, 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 omba. Kama hautaomba tena, mwambie Bwana Yesu akawe pamoja na wazazi wako, akawe pamoja na walezi wako, akawe pamoja na watoto wako katika jina la Yesu Kristo, akawe pamoja na mke wako, akawe pamoja na mume wako, akae pamoja na mchumba wako, akae pamoja na vijukuu wako na vitukuu vyako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Akae pamoja na nchi yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukae pamoja na familia yangu, ukae pamoja na familia yangu kama jinsi ulivyokuwa na familia ya Yusufu. E Bwana, ukae pamoja na familia yangu pia, ukae pamoja na familia yangu pia, ukae pamoja na familia yangu pia katika jina la Yesu Kristo. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ukae pamoja na familia yangu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akae pamoja na familia yako, Bwana akae pamoja na familia yako, Bwana akae pamoja na familia yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akae pamoja na familia yako, Bwana akae pamoja na familia yako, Bwana akae pamoja na familia yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni wakati wetu wa kuomba, mama yangu. Amka omba, usilale, amka omba, amka omba, amka, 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 amka omba. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Usimpe adui nafasi. Amka omba, fungua kinywa chako, omba. Wewe mwambie tu neno moja: Bwana uwe pamoja na mimi, Bwana uwe pamoja na familia yangu, Bwana uwe pamoja na familia yangu, Bwana uwe pamoja na familia yangu, Bwana uwe pamoja na familia yangu. Ombea familia, ombea familia yako. Adui ana pambana sana kuharibu familia zetu. Adui anapambana sana kuharibu familia zetu. Omba, omba, omba. Bwana akawe pamoja na familia yako, kwa maana akiwa pamoja na familia yako, Bwana ataleta amani katikati yenu, Bwana ataleta upendo katikati yenu. Ombea familia yako kama utaombea tena, ombea familia yako kama utaombea tena. Omba Bwana akawe pamoja na familia yenu, omba Bwana akawe pamoja na familia yenu. Iombee familia yako, hata kama wao wamelala, hata kama hawamjui Mungu, pray for them. Waombee, waombee watoto wako, ombea mume wako hata kama mjui Mungu au amelala. Muombee mke wako hata kama amelala, hata kama mjui Mungu, muombee. Pray for him, pray for her. Ombe, waombe, waombe, waombe. We omba, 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 omba. Umewamsha watoto wako waje kusali, wamegoma. Usihofu mama yangu, usihofu baba yangu. Waombe tu, waombe tu, waombe, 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 waombe. Mwambie Bwana Yesu, uwe pamoja na watoto wangu, uwe pamoja na familia yangu. We Bwana, familia yangu yote naikabidhi mikononi mwako. Uwe pamoja na familia yangu, familia yangu yote naikabidhi mikononi mwako. Uwe pamoja na familia yangu, familia yangu yote naikabidhi mikononi mwako. Uwe pamoja na familia yangu, familia yangu yote naikabidhi mikononi mwako. Omba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Bwana akawe pamoja na familia yako, Bwana akawe pamoja na familia yako, Bwana akawe pamoja na familia yako. Omba, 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 omba kwa ajili ya familia. Usipoiombea familia yako, nani atakayeiombea kama wewe utakavyoiombea? Usipomwombea mke wako, nani atakayemwombea mke wako kwa mzigo kama wewe utakavyomwombea? Usipomwombea mume wako, nani atakayemwombea mumeo kwa mzigo kama unavyoweza kumwombea? Usipomwombea mchumba wako, nani atakayemwombea mchumba wako kwa mzigo kama unavyomwombea? Usipoombea familia yako, usipoombea watoto wako, nani atakayeombea watoto wako kwa mzigo namna hii kama wewe utakavyoombea? Omba kwa ajili ya watoto wako. Simama kama lango la familia, simama kama lango la familia, simama kama mwombezi wa familia. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya familia yako. Unapoomba Bwana akapate kuwa pamoja na familia yako, maanake Bwana akaiokoe familia yako, maanake Bwana akamuokoe mume wako, maanake Bwana akamuokoe mke wako, maanake Bwana akamuokoe mchumba wako, maanake Bwana akaokoe watoto wako, maanake Bwana akaokoe wajukuu wako, maanake Bwana akaokoe vitukuu vyako. Omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao. Haijalishi hata watoto wako wanalala baa, haijalishi wajukuu wako wanalala baa, Bwana atakapokuwa pamoja nao atawaonyesha njia na mlango wa kutokea. Bwana atasema nao huko huko baa waliko, Bwana atasema nao huko huko kwenye drugs waliko, Bwana atasema nao huko huko kwenye addiction za kila aina walizofungwa nazo. Bwana atasema nao. Kazi yako ni moja tu, waombe, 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 waombe. Hata kama mume wako analala baa, hata kama mume wako na siku tatu hujamuona nyumbani, hata kama mume wako na wiki nzima hujamuona nyumbani, hajakanyaga nyumbani, wewe tamka neno hili: Bwana ukawe pamoja na mume wangu, Bwana ukawe pamoja na mume wangu, Bwana ukapate kuwa pamoja na mume wangu, Bwana ukapate kuwa pamoja na mume wangu. Na utaona mkono wa Bwana unamgusa mume wako huko aliko, na utaona mkono wa Bwana unamgusa mume wako huko aliko. Hata kama alisahau familia yako, hata kama alisahau watoto, hata school fee huzioni, huoni matumizi ya watoto, huoni mahitaji ya familia, hujui aliko, hujui analala wapi.
Ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana, ng'ang'ana na Bwana. Jenteneko jakakatata. Roho Mtakatifu yuko kazini. Uendelee kuomba, endelea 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 kuomba. Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini, Bwana yuko kazini, Bwana Yesu yuko kazini, Bwana Yesu yuko kazini. Uendelee kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Wala usinyamaze kimya mama yangu. Omba kama hautaomba tena. Ombea familia yako kama hautaomba tena, katika jina la Yesu Kristo. Muombe mume wako kama hautaomba tena, muombe mke wako kama hautaomba tena, muombe mchumba wako kama hautaomba tena, ombe watoto wako kama hautaomba tena, ombe wajukuu zako kama hautaomba tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi wana tabia gani, wewe ombe tu, Bwana akapate kuwa pamoja na wao, Bwana akapate kuwa pamoja na wao, Bwana akapate kuwa pamoja na wao, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana akapate kuwa pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Bwana akapate kuwa pamoja na wao. Bwana akapate kuwa pamoja na wao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Amka, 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 omba. Amka, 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 omba. Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya familia yako. Tuchukue muda kuombea familia zetu. Omba, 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 omba kwa ajili ya familia yako. Bwana akapate kuwa pamoja na wao. Unaweza ukataja hata majina yao, unaweza ukataja hata majina yao. Unaona familia yako inapasuka, haina upendo kama zamani tena, haina amani kama ilivyokuwa nao zamani tena. Upendo umeondoka, amani imeondoka, ni mavurugano, ni kusingiziana, ni kuchukiana. Nenda mbele za Bwana, omba, omba kwa ajili ya watoto wako, omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya kaka zako, omba kwa ajili ya dada zako, omba, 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 omba. Upendo karejee tena, upendo karejee tena, upendo karejee tena, ule upendo wa kwanza kwa familia ukarejee tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana akawe pamoja na familia yako unapoomba namna hiyo, na ule upendo wa kwanza unarejea kwa familia yako, ule upendo wa kwanza unarejea kwa familia yako. Omba, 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 omba. Bwana ametuchagua mimi na wewe tukapate kuziombea familia zetu, tukapate kuziombea familia zetu, tukapate kusimama kama malango ya familia kuombea familia zetu. Simama mama yangu, simama baba yangu kuomba juu ya familia yako. Simama kama lango, simama juu ya mnara ukiomba juu ya familia yako, ukiomba juu ya familia yako, ukiomba juu ya mume wako, ukiomba juu ya ndoa yako. Hiyo amani iliyokuwa imepotea kwenye ndoa yako ikarejee katika jina la Yesu Kristo. Hiyo amani iliyokuwa imepotea kwenye familia yako ikarejee katika jina la Yesu Kristo. Hiyo chuki iliyokuwa imetawala kwenye familia yako ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya kukataliwa iliyokuwa imetapakaa kwenye familia yako ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kama utaomba tena. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Huu ni wakati wetu wa kuomba. Bwana Yesu uko kazini. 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 Endelea kuombea familia yako. Endelea kuombea familia yako. Chukua muda wako, omba juu ya familia yako. Chukua omba muda wako juu ya familia yako katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Yekako jekekeketa rabo santano jede jekekekatadara yekekakatatatatata raba shanta kabaro yekekarada shekete karaba santa yekakaraba santa nana yekekarada shekekekatadara katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea familia yako, endelea kuombea familia yako, endelea kuombea familia yako. Bwana Yesu akawe pamoja nayo, Bwana Yesu akawe pamoja nao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana Yesu, ukae pamoja na mume wangu, ukae pamoja na mume wangu kwenye kazi zake Bwana, ukae pamoja naye akitembea barabarani Jehova, ukae pamoja naye Jehova akiwa kwenye biashara zake mume wangu, ukae pamoja naye. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo. Bwana akae pamoja na mume wako sehemu yoyote atakapokanyaga, mwambie Bwana ukae pamoja naye, Bwana ukae pamoja naye, Bwana ukae pamoja naye, ukae Pamoja na mume wangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ukawe pamoja na mume wangu Jehova, ukawe pamoja na mume wangu Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Atakapokuwa kazini, ukawe pamoja naye. Anapokuwa kwenye biashara zake, akawe pamoja naye. Mwambie Bwana akawe pamoja na mume wako. Mwambie Bwana ukawe pamoja naye, ukawe pamoja naye, ukawe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo. Anapokuwa safarini, e Bwana ukawe pamoja naye. Omba, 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 omba kwa ajili ya mumeo, omba kwa ajili ya mke wako, omba kwa ajili ya mchumba wako, omba kwa ajili ya watoto wako, omba, omba, omba. Bwana akawe pamoja nao wanapokuwa mashuleni, Bwana akawe pamoja nao. Omba, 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 omba. Mwambie Bwana Yesu kawe pamoja nao, Bwana Yesu kawe pamoja nao, Bwana Yesu kawe pamoja nao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ndoa zinapasuka kila siku. Omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa yako, omba kwa ajili ya ndoa yako. Omba kama hautaomba tena mama yangu, omba kama hautaomba tena baba yangu. Omba, omba, omba. Usipomwombea mume wako nani amwombee? Usipomwombea mke wako nani amwombee? Usipoombea watoto wako nani awaombee? Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Huu ni wakati wetu wa kusimama kwa nafasi zetu, kuomba kwa ajili ya familia zetu. Huu ni wakati wetu kusimama kuomba kwa ajili ya ndoa zetu. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuomba kwa ajili ya familia zetu. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuomba kwa ajili ya mataifa yetu. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuomba kwa ajili ya koo zetu. Huu ni wakati wa kusimama kuomba kwa ajili ya afya zetu. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuomba kwa ajili ya kanisa, kuliombea kanisa. Huu ni wakati wetu wa kusimama. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuombea watumishi wa Mungu. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuombea kizazi hiki. Huu ni wakati wetu wa kusimama. Huu ni wakati wetu wa kusimama kuomba, kuomba, kuomba. Bwana akawe pamoja na sisi. Bwana akawe pamoja na sisi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akawe pamoja na sisi. Ombea watoto wako. Simama ombea watoto wako. Simama ombea watoto wako. Mwambie Bwana Yesu, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika. Ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika. Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika. Ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo. Tunaenda kusimamia hiyo Mwanzo 39 mstari wa 2. Tunasimamia Mwanzo 39 mstari wa 2. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mwambie Bwana akawe pamoja na watoto wako. Bwana akawe pamoja na watoto wako. Bwana akawe pamoja na watoto wako. Unaweza ukataja hata majina yao. Mwambie Bwana akawe pamoja nao. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika, dunia iliyoharibika, dunia isiyokuwa na huruma. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii isiyokuwa na huruma. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii isiyokuwa na huruma, katika hii dunia isiyokuwa na huruma. Hata wewe hujabahatika kupata watoto, ni binti hujaolewa na kadhalika, weka tu mkono wako tumboni, ombe watoto wako hata kama bado hujazaliwa. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika. Ukawe pamoja na watoto wangu e Bwana katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika. Ukawe pamoja na watoto wangu e Bwana katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii ya uovu, ukawe pamoja na watoto wangu kama jinsi ulivyokuwa na watoto wa Lutu, e Bwana, kama jinsi ulivyokuwa na watoto wa Lutu kule Sodoma na Gomora, jinsi Sodoma ilivyokuwa imeharibika, lakini Bwana alikuwa pamoja na watoto wa Lutu, na watoto wa Lutu wakatoka Sodoma na Gomora wakiwa safi, wakiwa hawajachafuliwa na dunia ile. E Bwana, e Bwana, e Bwana, ukawalinda watoto wangu e Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu, ukawe pamoja na watoto wangu, ukawe pamoja na watoto wangu katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu. E Bwana, ukawe na watoto wangu, ukawe pamoja nao, ukawe pamoja nao. Taja majina yao kuanzia mtoto wako wa kwanza mpaka mtoto wako wa mwisho. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ukawe pamoja na watoto wangu e Jehova, ukawe pamoja na watoto wangu e Jehova, katika dunia hii ya uharibifu. E Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu e Jehova, ukawe pamoja na watoto wangu e Jehova, katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika, dunia isiyo na huruma, dunia isiyo na huruma, dunia isiyo na rehema, dunia isiyo na amani, dunia isiyoijua haki. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ukawe pamoja na watoto wangu Jehova, ukawe pamoja na watoto wangu Jehova, ukawe pamoja na watoto wangu Jehova. Dunia ambayo imeweka hela mbele Kuliko kitu kuliko utu. Dunia iliyoweka hela mbele kuliko utu. Dunia iliyoweka hela vyeo mbele kuliko utu. Dunia iliyoweka self mbele kuliko utu. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana. Dunia iliyoweka mbele mali kuliko utu. E Bwana, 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 e Bwana. Ukae pamoja na watoto wangu, ukae pamoja na watoto wangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo, endelea kuomba namna hiyo. Bwana akae pamoja na watoto wako katika hii dunia iliyoharibika ya magonjwa kila aina. Mwambie Bwana akae pamoja na watoto wako katika dunia hii iliyoharibika ya magonjwa kila aina. Mwambie Bwana akae pamoja na watoto wangu, Bwana ukae na watoto wangu, Bwana ukae pamoja na watoto wangu, Bwana ukae pamoja nao katika dunia hii iliyoharibika yenye tabia mbaya za kila aina ambazo hazijawahi kutokea duniani. Mwambie tu e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ukae pamoja na watoto wangu Jehova, ukae pamoja na watoto wangu Jehova. Mwambie namna hiyo, mwambie namna hiyo, kama jinsi alivyokuwa pamoja na watoto wa Rutu, Bwana akawe pamoja na watoto wako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Dunia isiyo na rafiki, dunia isiyokuwa na kuaminiana, e Bwana ukawe pamoja na watoto wangu, e Bwana ukawe pamoja na watoto wangu, ukawe pamoja na wajukuu wangu. Omba, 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 omba. Unaweza ukataja majina yao, unaweza ukataja majina yao. Uendelea tu kuomba kama hutaomba tena. Ombe watoto wako, ombe wajukuu wako, waombe, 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 waombe. Usipoombea, nani atakayewaombea watoto wa taifa hili? Nani atakayewaombea? Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Usipoombea watoto hao, nani atakayewaombea tena? Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina lipitalo majina yote, katika jina lipitalo majina yote. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Oh, sheketedera jekekekekakakadado yekekarada shekakadadada. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Ombea watoto wako, ombea watoto wako, endelea kuombea watoto wako na wajukuu wako na vitukuu vyako. Omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuombea, endelea kuomba, endelea kuomba. Bwana Yesu akawe pamoja na wao, Bwana Yesu akawe pamoja na wao katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika, katika dunia hii iliyoharibika, ambayo haina huruma, ambayo haina huruma. Watu wamekuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, hamna undugu, hamna utu, hamna heshima, waheshimu utu wa mtu na kadhalika. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba. Yeka santo nodo yeke kakarada shaka kakatadara. Atulei watoto wetu kwa nguvu zetu, atulei watoto wetu kwa nguvu zetu. Atulee watoto wetu kwa nguvu zetu, bali ni kwa nguvu za Roho Mtakatifu peke yake, bali ni kwa Roho Mtakatifu peke yake, bali ni kwa Roho Mtakatifu peke yake. Maana tunamhitaji Roho Mtakatifu akapate kuwa pamoja na wao, akapate kuwa pamoja na wao, akapate kuwa pamoja na wao, akapate kuwa pamoja na wao katika kila eneo la maisha yao, katika kila eneo la maisha yao, katika kila eneo la maisha yao, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Chukua muda kuombea watoto wako, taja majina yao, tuna muda wa kutosha. Taja majina yao. Mtoto wa kwanza, chukua muda muombee, taja tu jina lake, muombee, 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 muombee mtoto wako. Omba mtoto wako, muombee mtoto wako kwanza. Kama mtoto wa kwanza Anaitwa John, mtaje tu, mwambie Bwana Yesu muone John katika jina la Yesu Kristo. Muombe mtoto wako, muombe mtoto wako kwanza, muombe mtoto wako pili, chukua muda wako muombe, omba kwa ajili yake, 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 omba kwa ajili yake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake, omba kwa ajili yake. Mtoto wako wa tatu muombe, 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 taja majina yao, taja, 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 ombe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtoto wako wa tatu muombe, mtoto wako wa nne muombe, mtoto wako wa tano muombe. Chukua muda wako omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, ukana mtoto wangu fulani, ukae pamoja na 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 mtoto wangu fulani. Omba namna hiyo, omba namna hiyo, omba namna hiyo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu e Bwana, Yesu e Bwana, Yesu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu Kristo. Twende tukaombea watoto wa nchi tofauti tofauti, twende tukaombea watoto wa nchi tofauti tofauti ambao hawana watu wa kuwaombea. Twende tukaombea watoto wa nchi tofauti tofauti ambao hawana watu wa kuwaombea. Mwambie tu Bwana Yesu, ukaona watoto wa taifa hili la Tanzania, ukaona watoto wa taifa hili la Kenya, ukaona na watoto wa taifa hili la Uganda, ukaona watoto wa taifa hili la Rwanda, Burundi, Kongo. Bwana Yesu, ukaona watoto wa Malawi, Zambia, Zimbabwe ambao hawana watu wa kuwaombea, iwe ni South Africa. Bwana, tunaomba kwa ajili ya watoto hao. Omba kwa ajili ya watoto ambao hawana watu wa kuwaombea. Watoto wako umewaombea, lakini kuna watoto wengine hawana mtu wa kuwaombea, hawana baba, hawana mama, hawana mtu yoyote wa kuwaombea. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili yao. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili yao. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili yao. Waombee watu ambao hawana watu wa kuwaombea. Mwambie Bwana Yesu, ninaombea watoto wote ambao wanapita kwa hii changamoto, hawana watu wa kuwaombea. Ninasimama kwenye gepu hilo kwa ajili ya kuwaombea watoto hao. Ninasimama kwenye gepu hilo kwa ajili ya kuomba kwa ajili ya watoto hao, watoto ambao hawana watu wa kuwaombea, watoto ambao hawana watu wa kuwashika mkono, hawana baba, hawana mama. Ninaomba kwa ajili yao, ninaomba kwa ajili yao waliokimbiwa na baba zao, waliokataliwa na baba zao, waliokataliwa na mama zao, katika jina la Yesu Kristo, waliotupwa na mama zao. E Bwana, ninaomba kwa ajili yao watoto waliokataliwa na ndugu zao, waliokataliwa na ndugu zao. Baba alimkataa mtoto huyo na ndugu akamkataa pia, wakamtupilia mbali, na mtoto yuko mtaani anahangaika. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili yao. Hawana watu wa kuwaombea, kwa maana dunia imewakataa, kwa maana dunia haina huruma, dunia haina upendo, imewatupilia mbali. Wameona maisha hayana thamani tena, wameona utu hauna thamani tena na kadhalika. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya watoto hao, omba kwa ajili ya watoto hao, omba kwa ajili ya familia hizo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Huu ni wakati wetu wa kuwaombea, huu ni wakati wetu wa kuwaombea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba, simama kwenye gepu hilo, omba, simama kwenye gepu hilo, omba, simama kwenye gepu hilo, simama kwa ajili ya watoto hao. Utakapowaombea watoto hao, na Mungu atakuinulia watu wa kuwaombea watoto wako. Mungu atakuinulia watu wa kuwakumbuka watoto wako kwenye maombi, na wakumbuka watoto wengine, kumbuka watoto wengine, waombee Bwana akawe pamoja na wao, waombee Bwana akawe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Waombee Bwana akawakumbuke, waombee Bwana akawakumbuke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu wewe ni Bwana, Yesu wewe ni Bwana, Yesu wewe ni Bwana. Ukakumbuke watoto hawa ambao hawana watu wa kuwaombea, ukakumbuke watoto hawa ambao ni yatima, ukakumbuke watoto hawa waliokataliwa na baba zao, ukakumbuke watoto hawa ambao baba zao wamewakataa. E Bwana Yesu kawakumbuke. E Bwana Yesu kawakumbuke. E Bwana Yesu kawakumbuke. E Bwana Yesu kawakumbuke. Kuna watoto ambao baba zao wapo, lakini baba amepata mke wa pili, amesahau familia, mtoto hajawahi kumuona baba yake. Omba kwa ajili ya watoto hao, omba kwa ajili ya watoto hao. Wanalia ndani wamuone baba. Wanapoangalia kwenye TV watu wana baba zao, wanapokuwa shuleni visiting day, watu wengine, watoto wengine wanakuja kutembelea na wazazi wao. Yeye hana hata mtu wa kumtembelea, na moyo wake unavuja damu, Anasema, Mungu, mbona Mungu umeniacha? Hana mtu atakumuona, hana mtu wa kumtembelea, hana mtu wa kumletea chakula, hana mtu wa kumfanyia chochote. Mungu ndio baba yake. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya watoto hao. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya watoto hao. Nenda mbele za Bwana, simama kama mama wa mtoto huyo, simama kama baba wa mtoto huyo, ukiwakumbuka watoto hao, ukiwakumbuka watoto hao ambao hata visiting day hana mtu wa kumvisit. Anawatazama watoto wengine, wazazi wamewaletea zawadi, wazazi wamewaletea nguo, wazazi wamewaletea vitu tofauti tofauti, lakini yeye hana mtu wa kumletea chakula, hana mtu wa kumletea mavazi, hana mtu wa kumletea zawadi, anamtegemea Jehova peke yake. Nenda mbele za Bwana, omba kwa ajili ya watoto hao. Simama kama mzazi wa mtoto huyo, waombee, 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 waombee. Ndipo utakapopata thawabu mbele za Bwana utakapowakumbuka watoto wa namna hiyo. Mwambie Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninasimama kwa nafasi yangu kuomba juu ya watoto wote ambao hawana baba. Ninasimama kwa nafasi yangu kuomba kwa watoto wote ambao hawana mama. Ninasimama kwa nafasi yangu kuomba kwa ajili ya watoto wote waliokataliwa na baba zao. Ninasimama kwa nafasi yangu, ninaomba kwa ajili ya watoto wote waliokataliwa na mama zao, waliotupwa na mama zao. Ninasimama kwa nafasi yangu, e Jehova, ninaomba e Bwana ukapate kuwa pamoja na watoto hao. Ninaomba e Bwana ukawe pamoja na watoto hao. Ninaomba e Bwana ukawe pamoja na watoto hao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba Bwana akawe pamoja na watoto hao. Endelea kuomba Bwana akawe pamoja na watoto hao. Endelea kuomba Bwana akawe pamoja na watoto hao. Kuna watoto wanapitia mateso hujawahi kuona, hawajawahi kumuona baba, hawajawahi kumuona mama, hawajui hata senti 5 ya baba yao, lakini kila siku anamuona baba yao yuko mahali mahali, anahama baa hii kwenda baa nyingine, anahama mwanamke huyu kwenda mwanamke mwingine, lakini mtoto hajawahi kuona hata shati la baba yake. Mtoto hajawahi kuona hata shati la baba yake, wala hana mtu hata wa kumuombea, wala hana mtu wa kusimama naye kwenye maombi. Lakini Bwana ametuteua sisi, mimi na wewe, tutakaosimama kwa ajili ya watoto hawa, tutakaosimama kwenye maombi kwa ajili ya watoto hawa. Omba, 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 omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha, omba kwa kumaanisha. Simama kwa ajili ya watoto hawa. Simama kwa ajili ya watoto hawa katika jina la Yesu Kristo. Unapoombea watoto wengine, Mungu atawakumbuka watoto wako. Mungu atawakumbuka watoto wako. Hata kama unapitia changamoto ya uzao wa tumbo, hujaconceive bado, umekaa miaka kadhaa kwenye ndoa, hujaconceive bado, wewe ombea watoto wengine, ombea baraka watoto wengine, ombea baraka watoto wengine, waombee mema watoto wengine katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Waombee baraka watoto hao, waombee baraka watoto hao katika jina la Yesu Kristo. Waomba, omba, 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 waombe baraka, waombe baraka. Bwana akawe pamoja na wao, Bwana akawe pamoja na wao, akawape chakula, akawape maji, akawape mavazi, akawape mahitaji yao ya kila siku katika jina la Yesu Kristo. Bwana akawastawishe kama jinsi ambavyo Bwana alimkumbuka Yusufu alipokuwa katika nchi ya ugeni. Hakuwa na baba huko, hakuwa na mama huko, hakuwa na ndugu yoyote huko, lakini Bwana alikuwa pamoja na yeye. Bwana alikuwa pamoja na yeye hata aliposingiziwa kesi ya ubakaji akawekwa gerezani, lakini bado Bwana alikuwa pamoja na yeye. Bwana akamuinua katika nchi ya ugeni. Bwana akamuinua. Bwana kama alivyokuwa pamoja na Yusufu, Bwana akapate kuwa pamoja na watoto hawa. Bwana akapate kuwa pamoja na watoto hawa. Endelea kuomba kwa ajili ya watoto hawa. Endelea kuomba kwa ajili ya watoto hawa wanaopitia magumu, waliokuwa abused na ndugu zao, waliotendewa vibaya wakiwa watoto na ndugu zao. Oh, nenda waombe watoto hawa. Wana machungu ndani ya moyo na hawana mzazi kumwambia, hawana mama kumwambia, hawana baba kumwambia, hawana shangazi kumwambia, hawana mjomba kumwambia, na wametendewa vibaya na ndugu zao, wametendewa vibaya na dunia hii, wamekuwa abused vibaya na dunia hii, na mioyo yao imevuja damu, imejaa uchungu wa kila aina, na hawana mtu wa kumwambia, na mioyo yao imejaa kisasi. Wamesema tutalipiza tu, tutalipiza tu, tutalipiza tu na kadhalika. Nenda mbele za Bwana waombee watoto hawa, wakumbuke watoto hawa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Hata tunapoomba hapa, kuna watoto wengine wanatamani hata watoe maisha yao, wanatamani wajiue tu, wanaona maisha hayana thamani tena. Wakumbuke, wakumbuke, wakumbuke. Mungu akawaone, Mungu akawaone, Mungu akawaone, Mungu akawakumbuke, Mungu akawe pamoja nao, Mungu akawe pamoja nao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ombea watoto wengine.
Unapoombea watoto wengine, unapoombea watoto wengine, Mungu atawakumbuka watoto wako. Mungu atawakumbuka watoto wako. Sio lazima tu tunajiombea sisi sisi tu, no, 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 no. Tunatakiwa tuombee wengine, ufalme wa Mungu kwanza, na hayo mengine yote Mungu atatuzidishia, na hayo mengine yote Mungu atatuzidishia katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Waombee watoto hao wanaopitia changamoto ngumu hujawahi kuona. Waombee watoto hao, waombee watoto hao, waombee watoto hao hawajai hata kuona sukari, hawajai kuona. Waombee watoto hao, waombee watoto hao, waombee watoto hao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hata shati la shule hawana, wanavaa mashati yamechanika. Wakumbuke watoto hao, wakumbuke watoto hao, waombe, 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 waombe. Hiyo ndio ibada iliyo njema, kuwakumbuka wasiojiweza, kuwakumbuka wasiojiweza. Waombe, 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 waombe. Ombea wajane wanaopitia changamoto, wakumbuke wajane sasa, tukombea wajane sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Bwana Yesu, ukawakumbuke wajane waliofiwa na waume zao, ukawakumbuke Bwana Yesu walioachiwa watoto na hawajui nini cha kufanya, hawajui cha watoto watakulaje, hawajui watoto watavaaje, wameachiwa mzigo mzito na waume zao. Bwana Yesu, ukawakumbuke Jehova, ukawakumbuke Jehova katika jina la Yesu Kristo waliofiwa na waume zao. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa ajili yao, omba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo. Omba kwa ajili ya wajane, omba kwa ajili ya wajane, omba kwa ajili ya wajane. Wakumbuke, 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 wakumbuke katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Omba kwa ajili ya wajane, omba kwa ajili ya wajane wanaopitia maisha magumu, wanaopitia maisha magumu, hawajui hata usiku huu watakula nini, hawajui asubuhi watakula nini, hawajui mchana watakula nini, hawajui kesho yao, hawajui kesho yao. Baba amewacha kwenye mazingira magumu, hawana chochote, hawana chochote. Bwana Yesu, ukawakumbuke na ukawe pamoja nao, ukawe pamoja nao, ukawe pamoja nao, ukawape chakula, ukawape maji. E Bwana, ukawape maji e Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ukawe pamoja nao Jehova, ukawe pamoja nao Jehova, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu wewe ni Bwana, Yesu wewe ni Bwana, Yesu wewe ni Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana, wewe Yesu ni Bwana. Yente nene jenere jere kakatsakado yeke karada shaka katadada. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa ajili yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba kwa ajili yao, endelea kuomba kwa ajili yao. Hata masingo mahadha, waombe, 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 waombe. Watu wameacha wanaume zao na kadhalika. Baba amemwacha mama na ameacha na watoto na kadhalika, akaenda kwa mwanamke mwingine. Mama anapitia mateso, anapitia machungu, maumivu yaliyotendwa na mume wake na kadhalika. Waombe pia, waombe pia, waombe, waombe, waombe. Bwana Yesu akawakumbuke, Bwana Yesu akawe pamoja na wao, Bwana Yesu akawakumbuke, Bwana Yesu akawe pamoja na wao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Tuombe katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu sasa kwa maombi haya. Mwambie Bwana Yesu, ninasema asante kwa ajili ya maombi haya. Ninasema asante Mungu wangu kwa kunipa nafasi hii nzuri ya siku ya leo. Ninasema asante Mungu wangu, ninasema asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante. Bwana Yesu asante, asante Mungu wangu, asante Baba yangu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya maombi haya. Asante Bwana Yesu kwa kunipa neema na nafasi hii nzuri ya upendeleo Bwana Yesu, ya kuomba, ya kupata nafasi hii nzuri ya kuomba. Ni nafasi ya upendeleo e Bwana. Ninasema asante Mungu wangu, ninasema asante Baba yangu kwa neema hiyo ambayo umenipatia e Bwana Yesu ya kuweza kuomba siku ya leo. Asante e Bwana, asante e Bwana kwa neema hiyo ya kunipa nafasi nzuri ya kuomba katika maombi haya. Asante Bwana Yesu kwa kunifungua. Asante Bwana Yesu kwa kuniweka huru. Asante kwa kuwa pamoja na mimi. Asante umekuwa pamoja na mimi. Asante, asante kwa kuwa pamoja na mimi. Asante kwa kunifungua mbali na vifungo vya giza vya kila aina. Asante kwa kuifungua familia yangu. Asante kwa kumfungua mume wangu. Asante kwa kumfungua mke wangu. Asante kwa kufungua watoto wangu, familia yangu. Asante Bwana Yesu, asante. Mshukuru Bwana Yesu, mwambie Bwana asante.
Bwana Yesu asante, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie Bwana Yesu asante, Bwana Yesu asante, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mwambie Bwana asante, Bwana asante, Bwana Yesu asante, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie asante, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yesu asante, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie asante, asante Bwana, asante Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante Jehova, asante Mungu wangu, asante Baba yangu, kwa kuwa wewe Mungu ni mwema, kwa kuwa wewe Mungu ni mwaminifu. Ninakushukuru e Bwana, kwa sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu wa upendo, wewe ni Mungu ambaye unasikia maombi, wewe ni Mungu ambaye unayetenda, wewe ni Mungu utendaye, wewe ni Mungu jibuye. Ninakushukuru Mungu wangu mzuri, ninakushukuru Baba yangu mzuri, kwa kuwa wewe Mungu umetenda, kwa kuwa wewe Jehova umetenda. Ninasema asante Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu akubariki. Ngoja niombe na mtu ambaye hujampokea Yesu. Yaweza kuwa mwanzoni kipindi naongoza sala ya toba tulivyoanza, naweza kuwa ulichelewa na sasa unasema mtumishi, nataka nimpokee Bwana Yesu awe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Upo unanisikiliza sasa, weka mkono wako kulia kwenye moyo wako, tuombe sala ya toba hii kwa ufupi. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote. Unisamehe Bwana Yesu na kunitakasa kwa damu yako. Unioshe kabisa, niwe safi kabisa. Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu. Ukatawale maisha yangu, ukatawale kila kitu katika maisha yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Yesu, ninakuamini kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nakuamini Bwana Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ukatawale maisha yangu, ukatawale kila eneo la maisha yangu. Naomba nguvu ya kushinda dhambi. Ninaomba nguvu ya kushinda vishawishi katika jina la Yesu Kristo, na dhambi sinishinde tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Asante Bwana Yesu kwa kunitakasa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amina. Mungu wa mbinguni akubariki sana ambaye umempokea Bwana Yesu kwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Utatuandikia kwenye namba ambayo inapita kwenye screen yako, andika mtumishi, nimempokea Bwana Yesu, na sitakutumia mwongozo kadhaa wa kadhaa ambao utakakusaidia katika safari yako kwenda mbinguni. Na pia jitahidi kununua Biblia, na kama uko nchi ambayo ni ngumu kidogo kupata Biblia kirahisi, unaweza ukaenda Play Store au App Store na uka download Biblia ambayo unaweza ukaitumia kirahisi na ukawa unasoma wakati wowote. Kwa jitahidi usome Biblia yako kila siku. Hiki kitu nakisisitiza siku zote, isome Biblia yako kila siku, na asije mtu mwingine akakudanganya. Simama na neno la Mungu mchana, simama na neno la Mungu usiku, simama na neno la Mungu asubuhi, simama na neno la Mungu jioni. Soma kila siku, lifanye kama maji kwako, lifanye kama chakula kwako, lisome, lisome, lifanye kama pumzi yako, na Mungu wa mbinguni atakutendea na maisha yako. Ukiwa unasoma neno la Mungu namna hiyo, na maisha yako hayawezi kubaki kama yalivyokuwa. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni awabariki sana ambaye amekuwa pamoja na sisi toka tunaanza mpaka sasa tunamaliza maombi yetu. Mungu wa mbinguni awabariki. Usisahau kubonyeza kidude cha like sasa hapo, bonyeza kidude cha like na usisahau kubonyeza subscribe. Unapobonyeza subscribe na like video hii inawafikia watu wengi zaidi. Hii maombi haya na Bible study ambazo tunafundisha vinaweza kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo usisahau kubonyeza kidude cha like na usisahau kubonyeza subscribe katika channel yetu hii ya YouTube. Kwa hiyo tuna channel ya Holy Spirit Connect YouTube, na pia tuna channel nyingine ya YouTube inaitwa Ibada Live, unaweza ukaifuatilia pia. Na pia tuko Facebook, unaweza ukaandika Holy Spirit Connect kule Facebook utatuona. Na pia tupo kwenye Instagram, tuna page mbili kwenye Instagram, tuna page ya Holy Spirit Connect ya mafundisho tu, kwa kuna mafundisho mengi sana pale, na pia tuna page ya shuhuda inaitwa Holy Spirit Acts, iko Instagram kule, kuna shuhuda nyingi sana ambazo Mungu amewatendea watu wake. Kwa hiyo unaweza ukatutumia ushuhuda wako, andika tu ushuhuda wako vizuri, tuandike kwenye namba yetu ya WhatsApp inayopita hapo, Andika ushuhuda wako vizuri wa matendo makuu ambayo Mungu amekutendea, iwe ni leo kwenye maombi haya, kwenye mifungo, maombi ya rehema na damu ya Yesu na kadhalika. Tuandikie kitu ambacho Mungu amekutendea na sisi tutashare na watu huko kwenye page yetu ya Instagram ya mafundisho, tutashare kwenye page yetu hii ya YouTube, kwa ili shuhuda zako ziweze kuwajenga watu wengine. Shuhuda zinajenga, shuhuda zinatia moyo, kwa sababu kuna mtu ambaye anapitia changamoto kama yako, lakini wewe umeivuka na Mungu alikusaidia. Kwa hiyo andika namna ulivyoomba, ulifanya hivi, ulifunga, ulifanya hivi na Mungu akakusaidia kuweza kuvuka, wala watu walikatisha tamaa hapa na hapa, na Mungu akaweza kukusaidia ukaweza kuvuka. Kwa hiyo tuandikie kwa namba ambayo inapita kwenye screen yako, na sisi ushuhuda wako tutaushare kwa watu wengine na Mungu atakubariki. Hiyo ni njia mojawapo ya kuhubiri Injili. Ni njia mojawapo ya kuhubiri Injili. Ni njia mojawapo ya kuhubiri Injili. Hata ukifika mbinguni unasema Bwana Yesu, nilihubiri pamoja na Innocent, nilihubiri pamoja na Innocent na kadhalika. Kwa hiyo it's like that. Kwa hiyo usikae na ushuhuda wako, yale matendo ambayo Mungu amekutendea. Ndio maana kwenye kitabu cha Ufunuo 12:11 Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Kwa hiyo usikae na ushuhuda wako, ushare na sisi tuta ushare huko, na Mungu atakubariki kwa kuhubiri Injili namna hiyo. Kwa hata ushuhuda unaweza kuwa ni mfupi, lakini ukahubiri kwa watu wengi sana na ukawatia moyo. Ni njia mojawapo ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo Mungu wa mbinguni akubariki. Kwa usisahau kubonyeza kidole cha like na kusubscribe, na usisahau kufuatilia podcast tofauti tofauti na podcast Spotify. Ukiandika Innocent Morris utatuona, Audiomack ukiandika Innocent Morris utatuona, Deezer ukiandika Innocent Morris utatuona, Stitcher kule ukiandika Innocent Morris utatuona, kote kwenye podcast tofauti tofauti ukitutafuta huko utatuona, na Mungu wa mbinguni atakubariki.